Nisikize kijana, mimi nimefanya kazi takriban miaka 3 na sijawahi feli, lakini wewe umekuja kwa maziara yangu alafu unataka kuniletea mzaa. Unajua umenikera sana wewe.
Samahani bosi.
Samahani nini wakati kila kitu nimefanya kwa juhudi? Unajua umenipotezea muda kiasi gani?
Nimejaribu bosi, lakini imeshindikana.
Inawezaje kushindikana wakati nimekupa kazi unafeli?
Bosi, naomba unipe muda. Nipe muda.
Shut up! Unasema nikupe muda, na hii muda ambayo nimepoteza muda mrefu sana.
Ndarekebisha makosa yangu bosi.
Nisikize, mimi niko hapa kazi na nafanya kazi kwa makini na sitaki kupoteza hata muda kidogo. Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Sikize, mimi sitaki maziara kwenye kazi yangu. Wewe ni mgeni, nimefanya kazi takriban miaka 3 na sijawahi feli kwenye kazi yangu. Unanielewa?
Nakuelewa mkuu.
Sasa nakupa last warning. Kwa hiyo nenda ukafanye kazi, na ukifeli raundi hii na kuhakikishia nitaua familia yako na wewe pia. Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu. Ndahakikisha nimekuletea yule binti.
Sasa sikia, na nataka kabla jua izame ukuwa umemleta huyo binti hapa haraka iwezekanavyo. Nyanyuka!
Ndio mkuu.
Nenda, nataka haraka.
Nakuahidi.
Hawa ni maziara sana, wanaleta maziara kwa kazi yangu. Yeah! Yeah!
Ina maana bosi anaweza kuiangamiza hadi familia yangu na mimi mwenyewe nikiwemo. Sikubali hili, lazima nilifanyie kazi jinsi ipasavyo. Lazima huyo binti nitamkamata. Mimi ni mtoto wa kiume na lazima nitapambana.
Tulia dada.
Wewe ni nani? Na nafanya nini hapa?
Naitwa Ramli. Na hapa ulipo ni msitu wa kifo. Sijui unawezaje kukuja peke yako kwenye hii msitu. Umewezaje kufika hapa? Jaribu kunielezea.
Hata mimi mwenyewe sipafahamu. Nimefikaje hapa? Naomba unipeleke nyumbani.
Nitakupelekaje nyumbani wakati sijui nyumbani kwenyu?
Tafadhali, naomba uniondoe kwa huu msitu. Nitajua mwenyewe njia ya kunipeleka nyumbani.
Dada, nitakwambia mara ngapi? Hii ni msitu ambao haiwezi kutokwa na mtu yoyote. As long as tumeingia kwenye hii msitu, ni ngumu sana kutoka, na watu hakuna aliyetoka akiwa uhai.
Nitafanyaje?
Nisikize, niko na wazo.
Uko na uhakika?
Tena 100%.
Sawa.
Vipi? Hivi huu msitu utakuwa salama kweli mimi kujisaidia? Lakini ndio nishakazwa. Acha tu niende.
Upige magoti.
Hapana.
Kwa nini? Naomba upige magoti. Unataka msaada utoke kwenye hii msitu. Naomba upige magoti.
Kwa nini nipige magoti sasa?
Nitakwambia baadaye. We piga magoti.
Sawa.
Inaonekana umeanza kuleta ugeni kwenye hii himaya.
Hapana mkuu, imeamua nikamleta hapa ndiposa tumsaidie vile atatoka hapa kwenye hii msitu.
Kwani hakuna njia ya kutokea mpaka afike mahali hapa?
Kweli nimefanya jitihada yote, lakini nimeshindwa mahali penye anatoka. Dada, hebu jaribu kumwelezea unatoka kwenye himaya gani?
Yes. Natoka kwenye himaya ya Matisi.
Oh, himaya ya Matisi. Himaya ya Matisi ni adui yetu mkubwa sana. Hatuhitaji watu kutoka huko wakiingia kwenye hii himaya.
Mkuu, naomba umsaidie kwa sababu sina otherwise na sina njia ya kutoka hapa. Kumbuka hii msitu hatuwezi kutoka bila ruhusa yako. Naomba utusaidie tu nimtoe, alafu kisha nirudi.
Na uchunge mikakati zako, hakikisha ameondoka na umerudi.
Sawa, nitafanya hivyo. Dada, tunaweza kuondoka.
Yes.
Unaweza pata nafuu ya kutoka hapa.
Sawa sana.
Mkuu, kazi nimeitekeleza jinsi iwezavyo. Nimeng'ang'ana zaidi, nimemleta huyo.
Ina maana upendi familia yako?
Mkuu, naipenda familia yangu, naipenda tena sana.
Si huyu nilikuwa ninamhitaji. Ambaye nilikuwa namhitaji ni binti mwingine, si huyu. Umeniletea binti ambaye si yeye.
Ina maana sio huyu binti.
Ina maana unaleta mazia.